Fika karibu na geto. Kaka hapo. Geuka. Oh, hamna kupita huku mwanangu.
Hamna kupita.
Hamruhusi kupita huku, kuna simba mkali.
Oya, sikiliza mwanangu, usinipangie pa kupita mwanangu, utakuzingua.
Pita hivi, wewe uko na mwanafunzi afu unapita huku kuna simba, aking'atwa huyu mwanafunzi.
Huyu kaka yangu sio boy wangu.
Kwa hiyo unajifanya mjuaji.
Oya, sikiliza mdogo wangu, mimi sikujui unijui, sawa? Nitakuharibia siku nikaushie.
Nikukaushie vipi babu? Hamna kupita. We vipi?
Hamna kupita.
We unaenda wapi? Mking'atwa simba. Hampiti sasa nimesema.
Oya.
Rudini hivi.
Unipangie pa kupita mimi wewe.
Ah, mwanangu kondo unanipiga sasa, kwani lazima naokoa uhai? Ah, ngo sikiliza, njoo hapa baby.
Hamna kupita huko.
Baby tushafumaniwa na kaka lako ili hapa tu.
Ah, bana wewe uone kama kuna watoto hapa.
Toka bwana, shobo zinakaponza shobo. Umeshindwa kukaa huko ndani ukaniita ita nikaja. Unakuja kujaje sasa hapa bila taarifa? Ushanikosesha busu.
Unaitwa ukapike.
Nani akapike?
Wewe hapo.
Mimi beki tatu au mdogo wake na bosi?
Wewe hapo.
Naitwa na nani?
Na bosi.
Mwambie nimegoma. Mbona mnakuwa mnanipangia? Umesikia? Ingia kule ndani mwambie kagoma, kasema yeye sio mfanyakazi, hamwezi kumwambia sijui aoshe watoto, sijui afanyeje, anataka kuoa. Mwambie nimegoma, nenda.
Ah, hautaki. Nikamwambia hutaki.
Nikaseme sitaki.
Hautaki kuogesha watoto.
Msitaki.
Naenda kumwambia umesema hautaki kazi.
Sawa. Umesikia sasa? Sema akauaga kalugaluga kamoyo na goma goma, tutasomana, naweza nikakosa kazi bure. Ah, naona kabisa siku hizi wewe na shemeji mnaendana hadi mmepata faida, anakula na embe.
Ndiye mwanangu.
Ah, fresh mwanangu, sema nini mwanangu? Mimi nimekuja na shida na vitu vya 2000 tu. Yaani ukinigea vitu vya 2000 naenda kukitoa geto mwanangu.
Ah, mwanangu si unajua nishapata jiko hapa, siwezi nikakopesha sasa hivi.
Kwanza subiri, hatukopeshi shemeji.
Ah.
Yaani siku hizi hatukopeshi. Yaani ni ngumu kabisa, hatukopeshi, vitu vimepanda bei sokoni.
Shemeji hadi wewe ukopeshi shemeji? Ah. Sasa nyewe mnataka mimi nikaibe. Wakati mimi ndo nimefanya nyie mmeoana, nimewaunganisha vitu viwili mkaa kitu kimoja. Umeona? Nimekaa kwenye kamati ya shughuli yenu, sikuiba hata 100 na ndo imefanya zile hela mfungue ili genge. Haiwezekani kama mwanakamati mimi nishinde njaa bana, mtanisamee.
Wewe nitakuitia mwizi ujue.
Babu.
Mwizi!
Oa.
Ah, siamini kama mke wangu umependeza na alivyokuweka kumeremeta. Wa mwanangu, shingapi hapa nilipe?
150,000 tu blaza.
150,000. 150,000 kivipi? Wewe umemweka hata ng'ombe hivi, inaweza tu ng'ombe nikimpeleka kijijini zinamlamba hivi. Alafu anakuwa nywele zimelala hivi. Hizi bleach si nimemwekea mimi mwanangu.
Blaza, nimekwambia 150,000 kwa gharama zote tulizotumia hapa.
Umetumiaje gharama 150,000? Wa mke wangu msinichanganye. Mimi ndo Khalist Midabangulo aka Kidondofilo, mtoto wa bata sugu.
Nimekwambia hivi mume wangu, hebu mlipe hiyo laki yake na nusu tuondoke. Mimi na usingizi afu
Nimlipe 150,000. Ah, nishawashtukia. Nyie ni wapenzi, huyu ni mme wako, bwana wako huyu mchepuko. Mnataka mnidangie, sidangiliki. Tunazifurungunyua hizi, tunazidunduriza dunduriza ziharibike.
Ah, blaza sikiliza nikwambie, sawa, usilete masiara hapa. Hapa upo kazini kwangu. Naomba 150,000.
Natoa 3,000.
Blaza.
Ah! Haya, shikeni sasa mle ili mlizike. Oa mwanangu, samani, ngoja mimi nikuulize swali. Hivi kama ungekuwa wewe ni mimi, sawa? Umemtumia mtu nauli, kaja, alafu kaja na ukoo mzima wa mzee Kamongo, ungejisikiaje?
Alo, hapo ningejisikia vibaya.
Sasa kama ungejisikia vibaya, wewe umefuata nini hapa?
Mimi nimebebwa bebwa tu bwana, twende huku tusindikize nini, ndio hivyo mpaka nimefika hapa.
Wewe zoea kusindikiza, utakuja kusindikizwa.
Hebu sikiliza kwanza. Mimi nilimwambia tu anisindikize, alafu acha kufokea ndugu zangu. Sijui unanielewa?
Akusindikize wakati kazuia mechi. Bora hata angekuwa huyu hapa hivi, mngekuja wawili, tungetoka hapa nikampigisha mitungi, mngekula chipsi, angeshiba, angeenda kulala, ningepata nafasi ya kudabangula.
We, nyamazia hapo hapo unanisikia? Nishakwambia hivi, sitaki uongelee ndugu zangu vibaya, sijui unanielewa?
Haya, sikiliza, kumbe nyie hamnijui, hapo ndo mlipoharibu. Mimi ndo Khalist Midabangulo aka Kidondofilo, mtoto wa bata sugu. Naondoka, mtalipa wenyewe. Ah, naona kabisa siku hizi wewe na shemeji mnaendana hadi mmepata faida, anakula na embe.
Ndiye mwanangu.
Ah, fresh mwanangu, sema nini mwanangu? Mimi nimekuja na shida na vitu vya 2000 tu. Yaani ukinigea vitu vya 2000 naenda kukitoa geto mwanangu.
Ah, mwanangu si unajua nishapata jiko hapa, siwezi nikakopesha sasa hivi.
Kwanza subiri, hatukopeshi shemeji.
Ah.
Yaani siku hizi hatukopeshi. Yaani ni ngumu kabisa, hatukopeshi, vitu vimepanda bei sokoni.
Shemeji hadi wewe ukopeshi shemeji? Ah.
Sasa nyie mnataka mimi nikaibe wakati mimi ndo nimefanya nyie mmeoana, nimewaunganisha vitu viwili mkaa kitu kimoja. Umeona, nimekaa kwenye kamati ya shughuli yenu, sikuiba hata mia, na ndo imefanya zile hela mfungue hili genge. Haiwezekani kama mwanakamati mimi nishinde njaa bana, mtanisamee.
Wewe nitakuletea mwizi ujue. Mwizi.